Jambo ambalo akinifanyia kubwa, yani cha kwanza kama kuidharau familia yangu, sidhani kama nitaendelea naye.
Akidharau familia tu.
Akidharau tu familia, sidhani kama nitaendelea naye.
Akikuchiti?
Akinichiti inategemea. Inategemea yani kwenye mazingira gani.
Kwa mpenzi wako akikuchiti uko radhi kumsamehe na mkaendelea?
Yeah. Naweza nikamsamehe ndio, ila inategemea.
Inategemea kwenye kitu gani ili ajue kwamba nikichiti kwa namna hii naweza nikasamehewa.
Ujue yani huwaga inatokea pale ambapo tayari ushaingia kwenye mahusiano na tayari hicho kitendo kimeshakutokea. Ndio utaelewa kwamba huyu mtu unastahili kumsamehe au ustahili kumsamehe.
Kwa hiyo wewe swala kubwa ni wazazi. Yaani mpenzi wako asipowaheshimu wazazi inakuwa ni tatizo.
Yaani mimi swala lazima kwanza ni heshima.
Na kitu kingine kipi?
Kitu kingine ambacho kitasababisha tuachane? Sijajua.
Unajua?
Sijajua.
Akitembea na ndugu yako.
Hiyo mbaya sana. Akitembea na ndugu yangu, huyo astahili hata kubaki naye sister.
Kwa nini? Pengine unakuta ameteleza.
No, sio kuteleza. Labda awe amjui ndugu yangu kama ni ndugu yangu. Ila kama anajua huyu ni labda ni rafiki yangu au labda ni mdogo wangu, ni dadangu na kaenda kutoka naye, huyo ni mtu ambaye sio mzuri. Yaani sio katika mahusiano, hata katika maendeleo sio mzuri.
Hivyo unajua sometimes muda mwingine ndugu unaweza kuwa ni sababu pia. Unaweza kukuta labda yeye mdogo wako pengine akawa ndo sababu ya kuingia kwenye mahusiano na shemeji yake. Pengine ukaja kugundua kwamba mdogo wako ndio sababu ya mpenzi wako kuingia kwenye mahusiano naye. Nini ambacho unaweza ukakifanya?
Mdogo wangu ndio sababu.
Amemshawishi shemeji.
Kitu cha kwanza kwa mpenzi wangu, yeye yule ni mwanaume. Inategemea mdogo wangu kamshawishi vipi. Kuna vishawishi ambavyo anaweza kuvishinda na ambavyo atashindwa kuvishinda, kwa sababu kwa asilimia kubwa wanaume wameumbiwa tamaa. Cha kwanza. Cha pili, mdogo wangu anajua kabisa yule mimi na date naye, afu akaenda kutoka naye, yani kutoka naye kimapenzi. Sidhani kama nitaweza kumsamehe. Cha kwanza nitafikisha kwa wazazi. Afu wazazi wenyewe ndio wataamua atamfanya nini mdogo wangu.
Kwa hiyo hautamsamehe ndugu yako?
Nitamsamehe kwa sababu hata hivyo yule ni ndugu yangu. Ila sijajua itachukua muda gani hadi mimi kumsamehe, lakini kumsamehe lazima nimfanyaje? Nimsamehe kwa sababu ni ndugu wa tumbo moja. Ila kama angekuwa ni rafiki yangu, sidhani kama kuna haja ya kuwa na urafiki.
Okay, na mpenzi wako utamsamehe?
Mpenzi wangu siwezi kumsamehe.
Kwa nini?
Katoka na mdogo wangu, yani kaona umbo langu, kaona umbo la mdogo wangu. Yaani ukiendelea naye kwenye mahusiano mtu aina hiyo lazima hatakuheshimu, atakudharau. Cha kwanza atakuona wewe ni useless. Cha pili atakuona ni mtu ambaye huna msimamo. Kwa sababu ametoka na mdogo wako umemsamehe, kesho na kesho kutwa anaweza kutoka na yule ndugu yako wa karibu zaidi.
Okay.
Kwa sababu anakuona ni mtu ambaye huna nini? Huna msimamo. Afu pia atakudharau kwa sababu ataona ni mtu ambaye unampenda kiasi kwamba hata anavyokufanyia maovu unashindwa kujifanyaje? Kujicontrol.
Okay. Umewahi kusaliti ama umewahi kusalitiwa?
Sijui. Sijui.
Haujawahi kucheat?
Sijawahi kucheat.
Na wewe hujawahi kuchitiwa?
Sijajua, ila mimi kuchiti sijajua kama ananichiti au anichiti, lakini sijawahi kuchitiwa. Sijawahi kumfuma akinichiti.
Okay. Na wewe hujawahi kufanya hivyo?
Sijawahi kufanya.
Okay. Mpenzi wako anaitwa nani?
Hans. Hans.
Anapatikana wapi?
Yupo hapa hapa Dodoma.
Nini ambacho unamwambia hivi sasa?
Nampenda.
Sana au kidogo?
Sana.
Okay. Nampenda sana. Okay, neno moja kwake.
Mungu tu amtunze kwa ajili yangu.
Tutegemee ndoa.
Ya, ndoa ni mipango ya Mungu na ndoa anayeamua yani anayeshikilia ndoa kwa upande mkubwa sana ni mwanaume. Mimi naweza ni kwa sababu mimi nikiingia kwenye mahusiano na mwanaume, akili yangu inakuwa inataka ndoa. Ila mwanaume ndo anategemea anavyoingia kwenye mahusiano na yeye akili yake inataka nini.
Lakini wewe unatakiwa wewe ndio uwe sababu ama kishawishi cha yeye kufunga ndoa.
Ya, mimi natakiwa niwe sababu ndio, lakini mimi naweza nikawa pia sababu ila mwenzangu akawa ipo kwangu kwa advantage fulani.
Anaweza akawa yupo kwangu kwa sababu ya kujiliwaza. Anaweza akawa yupo kwangu kwa sababu ya kitu fulani, labda tu hivyo kavutiwa na mimi, lakini hajavutiwa mimi kuwa mama watoto wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi tu nitamwambia kwamba nina malengo na wewe, nahitaji uje kuwa mume wangu. Anaweza akanijibu kwamba nahitaji uwe mke wangu pia, lakini hicho kitu akawa anaongea tu kwa sababu ya kunifariji.
Okay. Unaweza kumzalia mpenzi wako kwa sababu unampenda?
Kumzalia kabla ya ndoa?
Yes.
Siwezi kusema ndio au hapana kwa sababu yani sijui hata nikujibu nini, ila ni ikitokea bahati mbaya nazaa.
Ikitokea bahati mbaya.
Yani kama ndo ikatokea nikaenda kupima leo nina mimba nitazaa.
Unafikiri sababu kubwa ambayo inapelekea kuwepo kwa masingle mothers ni nini?
Ni wanaume.
Wanaume ama ni wanawake kutokuwa makini?
Wanaume, kwa sababu hakuna mwanamke anayependa kuwa single mother. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kumlea mtoto wake peke yake. Sababu kubwa kwa upande wangu mimi naona ni mwanaume.
Wanaume wanakuwa wanakimbia.
Yaani inakuwa ni kwamba ile ndo kama nilivyoelezea mara ya kwanza, unakuwa mwanamke umemkabidhi mwanaume kila kitu chako kusema kwamba huyu ndo wangu peke yangu. Kumbe mwanaume mwenzako anakuwa ipo kwako kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu ya kujifariji, cha kwanza, cha pili labda anakuwa ipo kwako yani kwa ajili ya kupata kitu fulani.
Kwa nini usimchunguze before?
Kumchunguza mwanaume hadi kuja mwanaume anaweza akafanya kitu chochote kukuaminisha kwamba ni jinsi gani anakupenda.
Na kuna kauli ambayo wanasema kwamba watoto wa kike huwa hampendi kuambiwa ukweli. Yaani ni heri mdanganywe kuliko kuambiwa ukweli. Na hili unalizungumzaje? Ni kweli mtu akikwambia labda pengine labda akitokea mtu yupo kwenye mahusiano mengine akakufuata, labda pengine alivyokuona akakupenda, akakufuata akamwambia bana mimi nakupenda na niko na mahusiano mengine, utakubaliana naye ama utataka udanganywe ili uweze kuwa naye? Pengine leo ulivyomuona ukampenda, je, utatamani uambiwe ukweli ama kudanganywa? Binafsi kwako wewe?
Binafsi kwangu mimi, bora niambie ukweli afu nifanye maamuzi kwamba je, niwe naye au nisiwe naye.